You are watching Kurunzi TV, truth beyond reasonable doubt.
Mungu ametupatia pumzi na uhai kwa kuweza kupatikana miongoni mwa watu walio hai siku hii ya leo. Na kabla tuweze kuanza, ningependa tuweze kupata ombi fupi ili tuweze kuendelea na kipindi cha kuchambua ama kuelewa unabii. Tuombe. Baba na Mungu wetu, kupitia kwa jina la Mwana Yesu Kristo tunakuja miguuni pako na kushukuru kwa wema na fadhili ambazo umetukirimia. Samehe dhambi na makosa ili tukubalike machoni pako. Tunapoenda kupata neno lako, hebu Roho wako Mtakatifu atuongoze na atujalie tuweze kupata ufahamu wa ndani ili jina lako litukuzwe. Ni kwa Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. Basi nimekuwa hapa katika hili juma lote tumekuwa tukizungumzia unabii na hizi picha ziko hapa mbele ambazo nimekuwa nikizichambua kutokana na vile imeelekezwa katika maandiko kuanzia pale katika Danieli 2 tukakuja katika Danieli 7, alafu tukaweza kuruka tukaenda katika kitabu cha Ufunuo 12 tukasoma kuhusu huyu mwanamke ambaye anapatikana pale katika kitabu cha Ufunuo 12. Kisha baadaye tukaingia katika kitabu cha Ufunuo 13 ambapo tuliweza kupata huyu mnyama hapa ambaye alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na tukaweza kuchambua tukaona kwamba hizi ni falme tu ambazo zimewahi kuweko na hizi ni falme ambazo mwisho wake zitakuja kuisha na baadaye ufalme wa Yesu Kristo uweze kusimamishwa. Lakini kwa sababu nina muda mchache leo, nitaenda kwa kasi kidogo, kwa sababu nina dakika kama 30 tu, ili kwamba niwe nimemaliza kipindi cha unabii. Kitabu changu cha kuanza somo la leo ni kitabu cha Petero wa kwanza 1 mstari wake wa 9 na wa 10. Msomaji, utanisaidia sana kama utaweza kufika haraka. Kitabu cha Petero wa kwanza 1:9 na 10.
Katika kuupokea mwisho wa imani yenu,
Katika kuupokea mwisho wa imani yenu,
yaani wokovu wa roho zenu,
yaani wokovu wa roho zenu.
katika habari ya wokovu huo
Katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza,
manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema
ambao walitabiri habari za neema
itakayowafikia ninyi.
itakayowafikia ninyi. Asante. Maandiko yanasema hata manabii walitafuta na kuchunguza habari za wokovu. Basi hata sisi hapa leo tumekuja kutafuta na kuchunguza habari za mambo ya Mungu ambayo ni wokovu, na wokovu unaleta uzima wa milele. Kwa sababu kama hatutaweza kuelewa mambo ya Mungu vizuri, basi itakuwa vigumu kwetu kuweza kupata wokovu. Maana wokovu unapatikana tu kwa wale ambao wameweza kuelewa mapenzi ya Mungu na njia za Mungu. Je, hili tutalipataje? Msomaji, katika kitabu cha Ufunuo 1 mstari wake wa 3 anasemaje?
Heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu
Heri asomaye na wale wanaosikia maneno ya unabii huu
na kuyashika yaliyoandikwa humo,
na kuyashika yaliyoandikwa humo,
kwa maana wakati u karibu.
kwa maana wakati wa kuja kwa Yesu uko karibu. Kwa hivyo maandiko yanasema heri anayesoma, heri anayesikia. Kwa hivyo kama hautasoma basi usikilize, ndio sababu tuko hapa. Basi tukisema na wewe usikie. Kama hautapata nafasi ya kuweza kusoma hapa, utaenda ujisomee nyumbani, na kama hautapata basi utakuwa umesikia kutoka kwetu hapa. Basi kuguza kidogo tu katika kitabu ambacho nilimalizia nacho ili niweze kuwakumbusha tu kwa ufupi yale ambayo tulikuwa tumezungumza, zile highlights ambazo tulizipata katika kitabu cha Danieli 13 ambayo ni muhimu sana. Samahani, Ufunuo 13. Basi nitapeana tu mambo machache ambayo tuliweza kuyapata pale ambayo itakuwa ni vizuri. Jambo la kwanza, tuliweza kuona shetani pale akiwakilishwa pale, na tukaona kwamba aliweza kupeana kiti chake cha enzi kwa ufalme ambao ni wa Kirumi na akaupatia mamlaka.
Alafu tunaona kwamba huu ufalme wa Kirumi ni ufalme ambao tulisoma kwamba utawatesa ama kuweza kuwadhoofisha watakatifu wa Mungu, kama vile tu tulivyosoma katika kitabu cha Danieli 7:25. Hivyo hivyo pia tuliweza kusoma hapa kwamba huu ufalme utawadhoofisha watu wa Mungu, na nikawaambia uliwadhoofisha watu wa Mungu kwa sababu Wakristo wengi waliweza kuuawa na kuangamizwa kutoka mwaka wa 538 mpaka mwaka 1798, ambapo watu wengi waliuawa waliosimama na kupinga mafundisho na itikadi za huu ufalme. Alafu pia jambo lingine baadaye ambalo tuliona katika kitabu hicho hicho cha Ufunuo wa Yohana 13 mstari wake wa 11, tukaweza kuona kwamba mnyama mwingine ama ufalme mwingine ulitokea ambao ulikuwa ni mfano wa mwana kondoo ambaye alikuwa na pembe mbili, lakini maandiko yanasema akanena kama joka. Basi tukaona kwamba huu ni ufalme wa Amerika ambao niliwaelezea kwamba walipopata uhuru ni taifa ambalo lilikuwa lenye upendo, lenye huruma, lenye kujali wanadamu, kwa sababu watu wengi ambao walikuwa wameteswa mateso ya kidini walikuwa wanatoroka kutoka katika mataifa ya Europa na walikuwa wanakimbilia kule Marekani kama mahali pa kutorokea, kwa kimombo wanasema asylum. Basi walipofika kule wakapata ni mahali pazuri, maana hakukuwa na watu wengi kama Europa. Lakini maandiko yanasema baadaye huu ufalme ukanena kama joka. Nikawaambia umenena kivipi kama joka? Tukaweza kuona kwamba umeweza kuanza mambo ambayo badala ya kuweza kuwaweka watu katika umoja na upendo, umeanza kukandamiza watu. Nikawaelezea kwamba hata wamebadilisha katika nembo yao, ambao mwanzo kulikuwa na mama ambaye alikuwa ameinua tochi ambaye iliweza kuwa inaashiria mwanzo mpya wa taifa la Marekani, upendo na umoja. Badala yake wakaweka pale eagle. Eagle ni mnyama ama ndege ambaye kazi yake ni kurarua, ni kuangamiza. Na baadaye tunaona kwamba wakaanza kuintroduce ama kuleta mambo ambaye yalionekana kabisa si ya kiungu tena, ni ya kishetani. Mojawapo niliwaambia kwamba taifa ambalo lilihalalisha ushoga ni taifa la Marekani, na rais ambaye alikuweka anaitwa Barack Obama, ambao wengi wetu tulishangilia sana kusema kwamba mtu wetu ameingia pale, lakini wakaweza kuintroduce kwamba ndoa ya jinsia moja iweze kukubalika. Basi hiyo walinena kama joka, maana kwa mapenzi ya Mungu hakuna jambo kama hilo. Ukisoma katika kitabu cha Warumi 1:26 maandiko yanasema Mungu haruhusu ushoga, maana Mungu alipoanzisha taasisi ya ndoa aliumba mke na mume ama mume na mke, na hakuumba waume wawili ili wawe kwenye ndoa. Lakini taifa la Marekani tukaona kwamba limeweza kusimamisha hilo, na pia wakaendelea hivyo hivyo. Nimewaambia juzi sasa hilo taifa, rais ambaye ameingia, ambaye watu wengi wanamjua sana, anaitwa Trump, akaweza pia kuanzisha mambo ya kukandamiza watu wasiojiweza, na akapinga misaada mingi ambayo inasaidia mataifa yasiyojiweza, na akasema yeye America first. Kwa hivyo watu wengine wajipange, lakini taifa la Marekani mwanzo halikukuwa hivyo. Kwa hivyo haya tu ni baadhi ya mambo ambayo yanaonyesha kwamba Amerika inanena kama joka na si mwana kondoo ambaye aliweza kuonekana pale. Basi hiyo ni Ufunuo 13, lakini mstari wa 18 ndio nitamaliza nayo, ambayo tuliisoma kwa haraka. Ilikuwa inazungumzia kuhusu nambari 666 ambayo watu wengi niliwaambia hapa kwamba wamepotosha watu na kuambia kwamba watu wataweza kulazimishiwa hiyo namba kwa kuweza kuiweka katika paji la uso na mkono, lakini nikawaambia si hivyo. Hii ni namba tu ambayo ukiweza kuiangalia vizuri inatengeneza neno ambalo linaitwa Vicarius Filii Dei, ambalo hilo jina ni jina ambalo linapatikana katika kilemba cha kiongozi wa serikali ya Kirumi, ambaye niliwaambia hapa kwamba mambo mengi yameweza kubadilishwa pale. Kwa hivyo hili jina ni la kutambua tu kwamba huyo ndiyo tunamzungumzia, maana hilo jina linamaanisha kwa lugha ya Kiingereza ama Kiswahili linamaanisha kwamba ni mwakilishi wa Yesu Kristo hapa duniani, Vicarius Filii Dei, ambayo watu wengi sana mmesikia jina Vicar of Christ.
Kwamba yeye ndiye anasimamia Kristo hapa duniani, lakini nikawaambia kwamba yeye hawezi kuwa anasimamia Yesu Kristo hapa duniani wakati anampinga Yesu Kristo mwenyewe, maana mafundisho ya Warumi ni yale anayopinga Yesu Kristo, ikiwemo uabuduji wa sanamu, ikiwemo kubadilisha amri za Mungu. Sasa iweje kwamba hawa wanakuwa ni wawakilishi wa Yesu Kristo? Nikawaambia hapana, lakini hilo jina ni la kumtambua tu huyu ambaye ni kiongozi wa dhehebu na serikali hii ya Kirumi, lakini hakuna mtu atakayewekewa hiyo namba. Nikawaambia kwamba wale ambao hawatauza na kununua ni wale ambao watakuwa wamekubaliana kwamba wamekataa kwamba wataendelea kuabudu Mungu alivyoagiza na hawataweza kufuata mafundisho ya Kirumi na kufuata amri ambazo wamebadilisha na kuanzisha zao. Pale nyuma tulikuwa tumesoma walibadilisha amri ya pili wakaiondoa kwa sababu walijua kwamba amri inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, basi na hawa wamejifanyia Yesu, wamejifanyia pia mama ya Yesu, basi wakawa wameondoa hiyo amri. Sasa na mengine mengi ambayo yanafuata ambayo huu ufalme umeweza kuanzisha ambayo ni kinyume cha mapenzi ya Mungu. Na maandiko yakasema wale ambao watakataa chapa ya huyo mnyama na sanamu yake, basi hawatakubaliwa kununua na kuuza. Nikawaambia kwamba chapa ya mnyama ni ibada ya uongo iliyoanzishwa na huu ufalme, na sanamu yake ni madhehebu ambaye amekubali kufuata mafundisho ya Warumi ambayo hayapatikani katika Biblia Takatifu. Basi ikiwa wewe unafuata ibada hiyo, basi umekubaliana na mnyama huyo na wewe umekuwa sanamu yake. Maana niliwaambia kwamba sanamu ni kitu ambacho kinafuata tu mtu. Kama huyu ndugu anatembea hapa, nitamtumia kivuli chake kinamfuata tu, vile anaenda kinamfuata, akisimama kitasimama. Basi sanamu ni watu ambao wamekubali kufuata mafundisho ya uongo ya hii serikali ama Rumi, na basi Mungu anawaita kwamba hao wamekuwa tu ni sanamu hiyo, na basi chapa ni ibada ya uongo. Sasa nataka tuingie moja kwa moja katika kitabu cha Ufunuo 14, maana sina muda, ningeenda mpaka Ufunuo 17, lakini tutasoma tu Ufunuo 14, alafu muda utakapoisha tutakuwa tunamalizia hapo. Msomaji, nataka tuingie moja kwa moja katika kitabu cha Ufunuo 14, tuanzie mstari wake wa kwanza, tutasoma polepole mpaka mstari wa 9.
Kisha nikaona, na tazama, huyo mwanakondoo amesimama juu ya mlima Sayuni,
Kisha nikaona, natazama, huyo mwana kondoo amesimama katika juu ya mlima Zayuni,
na watu 144,000 pamoja naye.
na watu 144,000 pamoja naye. Tutulia pale. Haya ni mambo ambayo Yohana aliweza kuyaona, matukio yatakayokuja baadaye, baada ya watu wa Mungu kuweza kuwa washindi. Kwa hivyo inaanza kuelezea kwamba wale ambao watakuwa washindi walionekana wakiwa na Yesu Kristo katika ule mlima wa Zayuni. Sio mlima wa Zayuni ambao uko pale Israeli, ni kule mbinguni. Maana kuna watu wanaambia watu kwamba tutaenda katika mlima wa Sayuni hapa Israeli. Hii dunia haitabakia chochote. Yesu atakaporudi dunia hii itaangamizwa na kuumbwa upya. Kwa hivyo si Sayuni ya hapa duniani, inazungumziwa kuhusu Sayuni ya mbinguni. Kwa hivyo mtu asikuja akakwambia tutaenda hii Sayuni ambayo iko hapa Israeli. Sasa nataka msomaji turuke twende mstari wa 6, kwa sababu haya mengine hayatakuwa na umuhimu sana kwa siku hii ya leo, lakini nataka twende mstari wa 6.
Kisha nikaona malaika mwingine
Maandiko yanasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele,
akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi,
awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza,
na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
na bahari na chemichemi za maji.
Asante. Sasa huu ni ujumbe ambao unaitwa wa malaika wa kwanza. Ni ujumbe ambao uliweza kupeanwa kuweza kuhubiri, na malaika alionekana kwamba anapaa mbinguni akiweza kuhubiri huu ujumbe. Sasa watu wanangoja waone malaika atapita huku juu akihubiri. Watu wengi sana wanaposoma hivyo, nilisikia mwingine akisema eti malaika ataonekana huku juu mbinguni akihubiri. Katika historia malaika hawajawahi fanya kazi ya kuhubiri.
Hakuna mahali tumeona katika Biblia eti malaika anatembea na Biblia anahubiri. Kazi ya kuhubiri imepewa wanadamu. Hivyo basi huu ujumbe unahubiriwa na wanadamu na wala si malaika. Malaika ametumika tu kama mfano wa kuweza kuonyesha mwanzo usafi wa huu ujumbe, pili kasi ya huu ujumbe. Kasi ni haraka ya huo ujumbe, ndio malaika ameweza kutumia ama kutumika pale. Nataka turudi nyuma kidogo ili tuweze kuelewa kile kinazungumziwa hapa. Tuende katika kitabu hicho hicho cha Ufunuo Yohana 1, tuanzie mstari wa kwanza ili kuthibitisha kwamba malaika hawahubiri. Anasemaje?
Ufunuo wa Yesu Kristo
Ufunuo wa Yesu Kristo aliyepewa na Mungu
aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake
awaonyeshe watumwa wake
mambo ambayo kwamba hayana budi kuwepo upesi.
mambo ambayo hayana budi kuwepo upesi.
Naye akatuma kwa mkono wa malaika
Sasa unaona ujumbe umetoka kwa Mungu, umekuja kwa Yesu Kristo, umepewa malaika, ndiyo
akamwonyesha mtumwa wake Yohana.
akamwonyesha mtumwa wake Yohana. Kwa hivyo ujumbe unatoka kwa Mungu, unakuja kwa Yesu, unatoka kwa Yesu, unaenda kwa malaika, malaika wanampatia nabii, nabii anapatia wanadamu. Kwa hivyo sio kwamba malaika wataonekana huku wakiweza kuhubiri vile wengine wanafikiria. Ni ujumbe ambao utapeanwa kutoka kwa Mungu na utapitia katika hizo ngazi zote. Kwa hivyo unaposikia ujumbe huu unahubiriwa, basi uweze kujua kwamba ni ujumbe ambao ni wa Mungu, wanadamu ndio wanahubiri. Na huu ujumbe ukiusoma vizuri na kufuata historia, kwa wale ambao wameelewa kidogo, utagundua kwamba ni ujumbe ambao ulihubiriwa na mtu alikuwa anaitwa William Miller. Hata ukitafuta katika mtandao utagundua kwamba yeye ndiye aliyehubiri huu ujumbe ambao ulikuwa unazungumzia kuhusu kwamba mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Maana yeye alijua kwamba Yesu anakuja baada ya miaka 2300. Sitapatiana details kwa sababu najua kwamba nikipatiana kuna wengine bado hawataweza kuelewa vizuri, lakini huu ni ujumbe ambao ulihubiriwa na mtu anaitwa William Miller pamoja na wenzake kuanzia mwaka wa 1833 kuendelea mpaka mwaka wa 1844 pale Februari. Basi huu ujumbe ulikuwa unaelezea kuhusu kwamba Yesu anakuja, lakini ukweli wa mambo ni kwamba Yesu hakukuwa anakuja huo mwaka. Ni ujumbe ambao ulikuwa unaelezea kuhusu Yesu kutoka mahali patakatifu kuingia katika mahali patakatifu mno, ambapo kulifanyika mwaka wa 1844. Ukisoma historia utaweza kupata hayo yote. Sasa sitapeana mambo mengi kwa sababu ya muda ambao niko nao mchache, lakini wale ambao wangependa kusoma zaidi kuweza kuelewa mambo ya William Miller na ujumbe wa malaika wa kwanza, basi bado mimi naishi hapa hapa, tutapatana na tutaweza kusoma zaidi. Basi tuende katika malaika wa pili mstari wa 8.
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli,
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli,
mji ule ulio mkubwa,
mji ule ulio mkubwa,
maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake.
maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake. Sasa maandiko yanazungumzia tena ujumbe wa malaika wa pili. Hivi ni vikundi vya watu wa Mungu. Kikundi cha William Miller kimeleta ujumbe ambao unazungumzia kuhusu kumcha Mungu, maana saa ya hukumu yake imekuja. Nimewaelezea kwamba alikuwa anazungumzia kuhusu Yesu kutoka mahali patakatifu na kuingia mahali patakatifu mno. Sasa ujumbe huu wa malaika wa pili nao unazungumzia kuhusu mwanguko wa Babeli. Babeli inaashiria tu maovu ambaye yalikuwa yanafanyika, na watu wakasimama na kusema kwamba sisi hatutakubali dini ambayo inafundisha uongo na kuwatesa watu wa Mungu. Basi watu wengi wakaprotest, wakakataa kufuatana na mafundisho ya Warumi na wakasimama kando wakasema, sisi hatukubali mafundisho ya Kirumi, tutaitwa Protestant, tutaita watu ambao tunapinga mafundisho ya Warumi. Lakini baadaye hawa watu badala ya kuendelea mbele na kutaka kujua Mungu alikuwa amepanga nini ikiwa watatoka katika Rumi, basi wakarudi polepole polepole na wakarudi Rumi.
Wakaendeleza ibada ya siku ya kwanza badala ya ibada ya siku ya saba. Basi maandiko yakasema kwamba hao ambao walikuwa waende mbele na kutangaza ukweli wa Mungu waliporudi nyuma, wakaingia katika Babeli ambayo ni kanisa ama dhehebu la Kirumi ambalo linalinganishwa na Babeli. Babeli ni mahali ambapo mkisoma katika kitabu cha Mwanzo pale utapata kwamba 11 utapata Babeli iliweza kutoka pale ambapo Mungu aliweza kuchanganya lugha kwa sababu ya wale watu ambao walikuwa wanajenga mnara wa Babeli. Ule mnara walikuwa wanajenga ufike mbinguni, lakini Mungu akakuja akachanganya ndimi za watu pale, basi ikawa kwamba huo mnara wa Babeli haungeendelea kujengwa, ukatokea na mchafuko wa lugha. Kwa hivyo mahali popote kuna machafuko, kuna hali isiyoeleweka, kwa kimombo anasema confusion, basi inaitwa Babeli. Je, katika Rumi kuna confusion? Katika Rumi kuna machafuko? Ndiyo, kuna machafuko, maana hao Warumi ndio niliwaambia hapa wametengeneza mama wa Yesu ambaye hasongi, haongei, hapumui, hafanyi chochote, lakini wanakwambia huyu ni mama wa Yesu. Wametengeneza Yesu ambaye anabebwa tu na kuwekwa mahali, tena anarudishwa jioni, hata anapanguzwa vumbi, hawezi jioshwa, hawezi jifanyia chochote. Basi haya ni baadhi ya mafundisho ambayo yako pale ambayo yanaonyesha confusion. Pia jambo la pili ni kwamba Mungu alisema ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sitafanya kazi, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Hawa wameweka siku ya kwanza kuwa ndiyo siku ya ibada, na basi hiyo bado ni confusion, maana wanaelekeza watu kinyume cha mapenzi ya Mungu. Confusion nyingine, wako na mtu pale ambaye ni kiongozi wao amechukua majina ya Mungu. Na maandiko jana tuliweza kusoma kwamba mwanadamu anapochukua heshima ya Mungu na majina ya Mungu, huko ndiko kunaitwa kukufuru. Kwa hivyo Babylon, confusion iko katika hiyo serikali na dini hiyo ya Kirumi ambayo inafundisha mambo yaliyo kinyume cha mapenzi ya Mungu. Ndio sababu maandiko yanasema watu walionywa kwamba wasiweze kuingia katika kurejea katika mafundisho yale yaliyokuwa ambayo si ya kiukweli, mafundisho yaliyokuwa ya kiongo. Katika kitabu cha Isaya msomaji 5 mstari wake wa 20 kuna kitu ambacho tunaambiwa pale.
Isaia 5:20.
Naam.
Ole wao wasemao kwamba
Ole wao wasemao kwamba uovu ni wema
uovu ni wema na kwamba wema ni uovu,
na kwamba wema ni uovu,
watiao giza badala ya nuru
watiao giza badala ya nuru na nuru badala ya giza,
na nuru badala ya giza, watiao uchungu badala ya utamu
watiao uchungu badala ya utamu na utamu badala ya uchungu.
na utamu badala ya uchungu.
Shukrani. Basi hawa hivyo ndivyo wamefanya. Mungu anapoelekeza watu huku, hawa nao wanaelekeza watu huku. Basi Mungu hataki hivyo, na hiyo bado ni confusion. Kwa hivyo wote ambao wamekubali mafundisho ya Kirumi hata leo, nimewaeleza pale kwamba mnaitwa kivuli na pia mmekunywa mvinyo kwa ghadhabu ya uasharati wa mafundisho yaliyo ya uongo. Ndio sababu tunawaambia watu ukweli kwamba watu watafute Mungu wa ukweli, watafute ibada ya ukweli ambayo si ile iliyoanzishwa na wanadamu, ambayo badala ya kumtukuza Mungu inawatukuza wanadamu. Ndio hivi leo watu wanaenda mbele na kupiga magoti mbele ya mwanadamu na kumuita baba na kumtukuza badala ya kumtukuza Mungu. Basi hiyo ni confusion pale. Twende katika mstari wa 9 msomaji.
Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yeyote
Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yoyote
akimsujudu huyo mnyama
akimsujudu huyo mnyama ambaye tunazungumzia, ambao ni ufalme wa Kirumi na sanamu yake, wale ambao wanafuata ibada ya uongo
na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake
na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake.
au katika mkono wake,
Hiyo ni sheria ya siku ya kwanza ya juma, maana hiyo ndiyo chapa, ndiyo alama ya mnyama, kama vile tu Sabato ni alama ya Mungu. Maana ukisoma katika kitabu cha Kutoka utapata 20 mstari wake wa 8 mpaka 11, maandiko yanasema Sabato ni ishara, ni alama, ni muhuri wa Mungu. Basi kinyume chake ni ishara na muhuri wa wanadamu. Basi maandiko yanasema yule ambaye atakubali Kupokea mafundisho na kuweza kufuata alama ya mnyama, maana hawa wanakubali, hao ndio walianzisha ibada ya siku ya kwanza ya juma na wakaondoa utakatifu kutoka katika siku ya saba wakaweka katika siku ya kwanza ya juma, lakini hakuna katika maandiko mahali wameruhusiwa ama wameruhusiwa kwamba waweze kufanya hivyo. Tuendelee msomaji.
Yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu
Sasa yule atakubali mafundisho ya uongo, naye atapata ghadhabu ya Mungu
iliyotengenezwa
ambayo imetengenezwa
pasipo kuchanganywa na maji
pasipo kuchanganywa na maji
katika kikombe cha hasira yake,
katika kikombe cha hasira yake,
naye atateswa kwa moto
naye atateswa kwa moto
na kiberiti mbele ya malaika watakatifu
na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo.
na mbele za mwana kondoo.
Sasa maandiko yanasema wale ambao wako tayari kukubali mafundisho haya ya uongo ya Warumi ambayo hayako katika Biblia, ni mawazo, maoni na mwelekeo wa kibinadamu, basi nao watapata ghadhabu ya Mungu na watachomwa katika moto. Lakini kwa sababu Mungu ana upendo mkubwa sana kwetu, ndio sababu kila siku tunawaimbia hapa, tunaendelea kuzungumza, kwa sababu huo ndio ukweli ambao ni watu wachache wanaupenda. Maana katika huu ulimwengu watu wengi hawapendi kuambiwa kitu ambacho kinaonekana kana kwamba kinawaguza mahali. Lakini hata Yesu alipokuja hapa duniani alisimama katika kuambia watu siku zote ukweli, na hata watoto wake wataendelea kuambia wengine ukweli ili watu wasije wakapotea katika giza. Maana utaenda pale wewe utaingia pale katika lile dhehebu ambalo siku wanayeabudu ilianzisha na Warumi, utacheza, wanasema sijui ni kegosho, utaendelea kugosho hapo, lakini Yesu atakaporudi kwa mara ya pili utapatikana kwamba wewe ni ule ule tu ambaye haujui mbele wala nyuma, kwa sababu umekubali kwenda katika ibada siku ambayo Mungu hakuagiza, lakini wewe unaenda pale unasema mimi bora nimemwabudu Mungu basi sijali. Mathayo 7 mstari wake wa 17, msomaji.
Mathayo 7:17 inasema hivi: vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri,
Ndiyo. Naam. Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu
na mti mwovu huzaa matunda mabaya.
huzaa matunda mabaya. Sasa maandiko yanasema kwamba mti mwovu hauwezi kuzaa matunda mema na mti mwema hauwezi kuzaa matunda ambayo ni mabaya. Kwa hivyo hawa Warumi ambao hawajawahi kubali mapenzi ya Mungu, ambao wamekuwa wauaji na wakatili na wanaotesa watu wa Mungu, hakuna siku mazuri yatatoka kwao. Watakupatia siku ya ibada ya uongo, watakulazimisha uabudu sanamu na mambo mengine pale, na wewe unaenda tu pale unasema mimi bora namtafuta Mungu, mimi bora hapa wanataja Mungu. Hapana. Tuendelee msomaji, 18 na 10 kisha 18, 19 hadi 20.
Mti mwema hawezi kuzaa matunda mabaya,
Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri.
wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda
Kila mti usiozaa tunda zuri
zuri hukatwa ukatupwa motoni.
ukatwa ukatupwa motoni. Umefika 20?
Ndio.
Endelea.
20 nasema ndiposa kwa matunda yao
Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua.
tawatambua.
Sasa kwa matunda, matunda ni tabia. Mtu ambaye yeye ameishi kutenda maovu, hakuna siku atasimama na kutetea mema wakati ambapo hajakubali kubadilika. Kama hawa Warumi wangekubali kubadilika na kufuata maagizo ya Mungu, basi wangezaa matunda mazuri, lakini hawako tayari, kwa sababu ni ufalme ambao uko tayari kutaka kuwapotosha wanadamu na kuelekeza katika njia ambazo sio za kiungu. Ndio sababu watu wengi ambao wanaenda pale, wanaenda tu kwa sababu wameona wengine wakienda, lakini hauwezi kumpata Mungu pale katika dhehebu hile la Kirumi, maana hao wenyewe waanzilishi wao na hata wale wanaoiendeleza hawana haja na sauti ya Mungu, hawana haja na kitu chochote ambacho kinahusiana na Mungu. Kwa hivyo ukienda pale, basi utaendelea kuzaa matunda ambayo ni matunda mwitu, ambayo mwisho wake ni kwamba hayana faida kwako wewe kama mtu wa Mungu. Kwa hivyo mimi ninapomaliza leo, kwa sababu huenda hatutapata nafasi ya kuzungumza tena, nitakwambia kwamba tafuta ukweli tena kwa bidii, tafuta Mungu tena kwa bidii, kwa sababu katika njia za Mungu za kweli Ndipo kuna uzima wa milele. Katika kumwelewa Mungu wa kweli, hapo ndipo kuna uzima wa milele. Lakini miungu ambao wamejaa hapa duniani watakupotosha, watakuelekeza kwa mambo ambayo hayafai, alafu mwisho wake utakuja kupotea. Kitabu cha Danieli sura ya 7 mstari wake wa 26,
Danieli 7.
26 na 27.
Lakini hukumu itawekwa,
Sasa baada ya hizi falme zote kutawala, maandiko yanasema hukumu itawekwa.
nao watamuondolea mamlaka yake,
Huyu mfalme, huu ufalme utaondolewa mamlaka yake,
kuipoteza na kuiangamiza
kuipoteza na kuiangamiza hata milele, na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote
hata milele. Na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu wa watakatifu wake
watapewa watu wa watakatifu wake aliye juu.
aliye juu. Ufalme wake ni ufalme wa milele,
Sasa maandiko yanasema ufalme wa Mungu ni ufalme wa milele,
na wote wenye mamlaka
na wote wenye mamlaka
watamtumikia na kumtii.
watatumikia Mungu na kumtii. Sasa leo ni wewe uchague kama unataka kuendelea kufuata miungu wa Warumi na ubabeli ulioko katika Rumi, ama kutaka kumfuata Mungu wa ukweli. Uamuzi unabaki wako wewe mwenyewe, kwa sababu katika giza hakuna nuru na katika nuru hakuna giza. Kuna mmoja alikuwa anasema kuna nuru gizani, lakini ukweli wa mambo ni kwamba nuru na giza ni vitu viwili, haviendi pamoja. Nuru ikikuja, giza linaondoka; giza likikuja, nuru inaondoka. Kwa hivyo hakuna siku nuru na giza vitashikamana. Kwa hivyo ni uamuzi wako wewe mwenyewe uweze kufanya kwa kuweza kutaka kutambua mapenzi ya Mungu na kutembea katika njia za Mungu. Nitakuwa namalizia hapo nikiomba kwamba baraka za Mwenyezi Mungu ziwe nanyi, na mimi huwa napita hapa kila wakati. Kama labda una maswali, una jambo ambalo unataka kujua, usiwe na wasiwasi. Mimi ni wa hapa hapa Kinamba, hivyo basi utanikuta niulize swali kwamba pasta, mimi kuna mahali mimi sijaelewa, ulisema hivi, nami nitakujibu na itakuwa vizuri sana. Lakini mwisho kabisa nitapeana nambari yangu ya simu kwa wale ambao wangependa kujifunza zaidi na kufahamu mambo ya Mungu. Itakuwa ni vizuri nikipeana namba yangu nikimalizia, ambayo ni 0722 895174, 0722 895174. Basi ukinipigia hiyo nambari nitakuwa tayari kushika ili kwamba tuweze kuzungumza pamoja, uniulize maswali nami niweze kukujibu. Basi nitakuwa namalizia hapo ili nimkaribishe mwalimu mwingine ambaye atakuwa wa mwisho katika siku hii ya leo tunapofunga mkutano wetu katika soko hii ya Kinamba, lakini nitamaliza kwa ombi. Baba wetu na Mungu wetu, ni kupitia kwa jina la Mwana Yesu Kristo tunakuja miguuni pako tukikushukuru kwa wema wako na kwa fadhili ambazo umetukirimia kwa muda wa juma nzima. Tumejifunza mapenzi yako na neno lako. Mengi yamekuwa labda mageni katika mioyo yetu na mawazo yetu, huenda bado tunatafakari kuhusiana na haya, lakini wewe ndio unayeelekeza watoto wako katika njia zako. Basi tujalie na tusaidie, na wengi ambao wamepata kusikia sauti na mafundisho wawazidi kubarikiwa na kuendelea kupambanua kweli zilizoko katika maandiko matakatifu, ili wasiwe miongoni mwa wale ambao watahadaiwa na kudanganywa na shetani na mwisho wake waweze kupoteza uzima wa milele. Maana ni kusudi lako ulipomtuma Yesu Kristo afe msalabani, ilikuwa ni kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu. Basi tujalie na utukomboe, uturejeshe katika njia zako, utuondolee giza la yule mwovu na njia za haki zidumu katika maisha yetu, mwanzo huu hata mwisho. Zidi kwa Baba na Mungu wetu, na hata mwalimu anayekuja na mkabidhi mkononi mwako kwamba umjalie na hata umuongoze sawasawa na mapenzi yako. Ni kwa Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini, amen.
Amen.
Asante.